Mwanzo tulipokea fedha tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2021 milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na ofisi. Pia tulipokea milioni 13 na laki 2 kwa ajili ya ujenzi wa choo matundu 12. Na tarehe 5 mwezi wa 5 2021 tulipata fedha shilingi milioni 12 na laki 5 kwa ajili ya umaliziaji wa boma shule shikizi kwa Mtwara. Na shughuli ilianza. Siku ya kwanza walivyoleta bidhaa walituletea sementi ambayo ilikuwa ni 42 N, na kamati walikataa ile mifuko kwa sababu kwenye quotation tuliandikiwa 42.5 R. Baadaye mzabuni alikuja akatuletea ile simenti, tukawa tumeendelea na ujenzi. Tulipoendelea na ujenzi, baadaye mzabuni alihitaji kulipwa fedha zake, tukawa tumeandika hundi, lakini hiyo hundi tulikuwa tumeshaiandika mapema, tulishakuwa tumetoa fedha kwenye mfumo kabla mwaka wa fedha haujafika. Tukaambiwa tutoe zile fedha kwa ajili ya malipo, tukawa tumetoa na tulitoa kwa awamu moja tu ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 17 kwa ajili ya kumlipa. Baada ya hapo mzabuni alituambia anaomba alipe malipo yake. Haya malipo alikuwa anaomba alipe ili aweze kumalizia vifaa. Lakini kisheria ni kwamba anatakiwa akamilishe kuleta vifaa ndipo alipwe. Kwa hiyo alikataa kuja kuendelea na malipo na kuleta vifaa. Anadai mpaka alipwe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ndio tumekwama kwa ajili kwa tunasubiri simenti ili tuweze kuendelea na utaratibu wa ujenzi.
Ni nani sasa ndo anakwamisha zile pesa zisitoke kwa wakati?
Kamati ya ujenzi inakaa, wanajadili kwanza kama ni kumlipa, alafu inakaa kamati ya shule ambayo ndio inaidhinisha hiyo fedha kwamba naomba kama ni mzabuni au ni fundi alipwe.
Alipo ndio.
Ikishamaliza kuandika ile hundi tunaipeleka ofisini kwa ajili ya process. Tunaanza kwa mratibu, tunaenda kwanza tunaipeleka kwa mratibu, anatusainia mratibu wa elimu wakati.
Ofisi ya nani sasa? Mratibu wa elimu wa kata.
Ikitoka pale inaenda kwa afisa elimu.
Ndio.
Ikitoka kwa afisa elimu inaenda kwa mhandisi wa wilaya, alafu mhandisi.
Afisa elimu wa wilaya, alafu mhandisi wa wilaya.
Ikitoka mhandisi alafu mkurugenzi.
Sasa ni zoezi la siku moja tu hilo, kwa sababu ni sisi kwa sisi. Kwa nini linachelewa? Yaani mimi nimehoji hapa kwa maana ya jimbo langu lote. Kwa nini mradi una delay? Kwa sababu huu ndipo kwa PS. Kwa nini mradi una na mara ndio maana nauliza mbona fedha zinakuja? Kwa nini hazitoki kwa muda zikaendeshe mradi? Kwa nini huku kwetu halmashauri serikali imeleta fedha, alafu fedha wewe tayari mmekaa vikao halali vya kuja kutani mradi, matokeo yake hundi inakaa miaka mitatu, miezi mitatu minne hajalipwa mkandarasi, matokeo yake vifaa haviji. Huu mradi utakaa. Mradi jengo langu mimi nikiamua kulijenga ndani ya miezi 6 9 limeshakamilika, la kwangu binafsi. Kwa nini kusimamisha tu maukuta haya inachukua hata miezi 6 7? Mkuu wa shule hapa nimeona kuna weakness moja hapa kwamba unamwachia PS, usimwachie PS nani ile document.
Sawa, alishatuelekeza.
Sawa eh? Hii document ya fedha hakikisha ukiondoka nayo asubuhi, ukirudi saa 8 unawaletea watu vifaa vya ujenzi, sio maneno. Na bahati mbaya mkimwachia PS, ukija hapo kuanza tena kuna majukumu yako ya shule, unasahau kwamba kuna ujenzi. Hasara mnayoipata ni ipi? Mimi siliko kule wizarani sukumana na fedha hizi ili zije. Sasa nakuleteaje mradi mpya wakati huu mradi umeshindwa kukamilisha? Inawezekana hiyo? Huu mradi haujaisha.
Hapa kuna kitu ambacho kilishajengwa, kishaweka mizizi, kwamba ina maana kila mradi ujipo ile halmashauri yetu kuna pasenti ambayo walikuwa wanaichukua wanaweka kwenye mifuko yao. Kwa hiyo inatupa si ugumu hata miradi kutoendelea. We mtu ameandika cheki tayari, hata kama amepewa yule PS, lakini kaa ukijua PS hana shida. Kuna sehemu huwa zinaenda kukwamisha, ili ukija wewe tuongee wawili. Haya, nikishaipitishwa utakuja kunipa shilingi ngapi? Ndicho kilichokuwa kinatendeka, na miungu mitu pale ilikuwa ni mingi. Kwa vitu kama hivi tuende tukavirekebishe, then miradi mingine itaendelea.
Nani afisa elimu wewe ili unasemaje?
Kimsingi force account imewapa mamlaka kamati za ujenzi ambazo zimeundwa shuleni. Kazi ya afisa elimu ni hiyo, kwanza kuzungukia miradi na kushauri, lakini pia kupitisha hundi. Na ukiziangalia
Nisikilize kidogo, samani kidogo.
Wewe ni monitoring officer, sijui mnaita.
Ndio.
Wewe ni mwangalizi wa wilaya hii.
Ndio.
Kamati imepewa mamlaka ya kusimamia mradi. Haya, mradi hauendi, wewe umekaa unasema kwa sababu imepewa mamlaka. Wewe unasimamia kipi? Wewe una mamlaka kubwa kuliko ya kwao. Wao wana mamlaka ya kuendelea. Haya, niambie hapa, ukija ukakuta hapa simenti yaani ukakuta hela imetumika kubwa, haiendani na kiwango. Wewe utasema kwa sababu kamati ya ujenzi ndio imepewa mamlaka, acha iendelee hivyo hivyo. Wewe huna cha kukifanya hapo. Mradi umekwama, hauendi, mkurugenzi anakutegemea wewe. Ukisema hii mamlaka imepewa kamati ya ujenzi, wewe unamsaidiaje mkurugenzi? Usiingilie kwenye mamlaka yao, wacha wafanye kwenye mamlaka yao, usimamizi wao.
Mimi namshauri mkurugenzi. Kuna vipengele ambavyo vinaniruhusu kumshauri mkurugenzi. Yeah.
Kama hapa umemshauri nini brother?
Nilishashauri, sio mkurugenzi aliyopo.
Aliyopita.
Yeah.
Si hawa wakuu wa idara kama wataendelea hivi, mimi ninakwambia kama wataendelea kwa mawazo yale, tutafeli, na mimi sitakubali kufeli. Haiwezekani, kwa sababu hizi fedha sisi tunatamani tukimbizane. Mama Samia Suluhu Hassan amewaleteni ninyi, anawaleteni fedha, na sasa hivi fedha zinakuja nyingi mno. Leo tunaweza tukawa na miradi zaidi ya 100. Wasimamizi wako wapi wa miradi? Wako wapi? Leo tuna mafedha ya barabara, tuna mafedha ya miradi ya maji. Sasa kama mradi tu wa milioni 40 unatusumbua, haya tukianza kuletewa mabilioni tutafanya kazi kweli? Na hapa tunafanya spidi makusudi. Jamani, sikizeni niwaambieni, mkipata bahati ya kupewa nafasi ya kuwatumikia watu, watumikieni watu kwa moyo wa kuwatumikia watu, baraka mtakazozipata zitakuwa nyinyi na watoto wenu. Kinyume na hapo, hasara mtakayoipata ni nyinyi na watoto wenu pia.